Huwezi kuwa treated kwenye dunia hii vizuri kwa sababu wewe ni mtu mzuri, yaani kwa sababu unawatendea watu mema kama Kristo na mreflect Kristo kwenye mwenendo wake. Maisha ya Kristo yenyewe atakufundisha ya kwamba hakupendwa ijapokuwa alikuwa anapenda kila mtu, hakutendewa mema ijapokuwa alikuwa ni mwema mpaka waliomundika. You understand? But that's not the way to be exempted from. Tuko kwenye world ambayo tayari iko corrupt. Tuna watu ambao they are already living in sin. They will fight. Na ndo maana even preaching the good message, the gospel, that itself attracts what we call persecution. Kwa it doesn't mean you will be exempted in this world. Mambo yatabadilika tu when the redemption will happen. Wengine wanaita rapture. Naomba tutumie neno redemption of our body, where everything is set anew, will have a very perfect world. But right now we are living with a corrupt world. Kwa hiyo sio kila mtu mwema ambaye anamuiga Kristo, anaenenda kama Mungu anavyotaka enende, atapata mema yote katika dunia hii. Watu wanaotaka kuishi kwa kumpendeza Mungu, they might even have more consequences. The issue there is not about me, it is pleasing my Father. Satisfaction doesn't come from what is happening to me or what will not happen to me. Satisfaction will come from pleasing your Father, and that satisfies a lot. Ndio maana wengine kama akina Stefano wamefanya nini cha ajabu kumuua Stefano? He was teaching them exactly a good thing, kumwambia kama Mungu akae katika hekalu iliyojengwa katika mikono ya binadamu. In fact Mungu anataka kukaa ndani yako. That's better than being in the temple. Lakini wakamuua.